Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko na Wilson Oruma, mzee wa Jambia, atakwenda kuzungumza naye kuhusiana na hiki ambacho kimezidi kushika vichwa vya habari kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kubwa zaidi ni sakata la dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Hatima ili sakata ni nini? Atakwenda kunipa maoni yake. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho kimezuka kwenye mijadala ya soka mbalimbali, lakini ndio kimeshika anga kubwa la kimichezo, ni pamoja na timu ya Taifa Stars kuelekea kule Morocco katika mchezo wao. Nini hasa ambacho Watanzania wategemee kukipata kwenye timu ya taifa ya Morocco? Niko na Wilson Oruma, atakwenda kunipa maoni yake. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Amani Ndimbo. Kaka shwari?
Mambo, niambie mtoto mzuri mzuri.
Safi, mzima? Kwa nyingi hatujaonana.
Yaani kweli tunapishana.
Eh? Au ndo Ramadhani tena?
Tunapishana, shughuli zimekuwa nyingi. Shughuli zimekuwa nyingi.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuzungumze michezo. Wilson, umekuwa ni moja kati ya mtu ambaye nakufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii na ni moja kati ya mchambuzi ambaye umekuwa ukikosolewa sana kuhusiana na mambo ambayo umekuwa ukiandika. Kubwa zaidi, watu wanashindwa kutofautisha kati ya kanuni na busara. Pengine kwanza hilo ungetuwekea sawa. Kanuni na busara, utofauti wake ni nini?
Kanuni na busara. Kanuni na busara.
Na busara.
Watu wengi wanagagasika hapo.
Wanaijaji sana hiyo kitu.
Kanuni nafikiri ni taratibu ambazo mmejiwekea. Yaani ni miongozo ambayo mmejiwekea.
Mmejiwekea
Si ndio? Ili kuweza kuwafanya,
maamuzi yaliyo sahihi
yes, yani ili kuweza kuwafanya muwe na kuwarahisishia kwenye maamuzi ambayo mnataka kuwafanya.
kuyafanya
So kuna taratibu na kanuni ambazo mnajiwekea.
zipo.
Si ndio? Lakini sasa kwenye hizi kanuni na taratibu ambazo mnajiwekea kwenye kufanya mambo yenu, sio? Au kwenye kuwapatia majibu, kuna nyakati ambazo haziwapi majibu. Yaani kuna wakati mnakutana na maswali magumu kuliko ni kanuni zenu.
Kuliko kanuni.
Si unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Eh?
Nakuelewa.
Kanuni ni taratibu ambazo mmejiwekea ili kusolve changamoto au maswali mbalimbali ambayo mnakutana nayo kwenye ligi. Is it? Lakini ziko nyakati ambazo kanuni haziwezi kuwapa majibu ya maswali mengi ambayo mnakutana nayo.
Mnakutana nayo.
Yaani kuna maswali makubwa mnakutana nayo kwenye wakati mnaendesha ligi. Sasa hayo maswali makubwa ambayo majibu yake hamwezi kuyapata kwenye kanuni, sio? Busara
Inabidi itumike.
inabidi itumike. Na it's true kwamba ziko nyakati hata kwenye maisha ya kawaida, sio? Kuna sheria na taratibu ambazo zina wa guide, zinawapa nyewe miongozo, si ndio? Lakini kuna nyakati mnakwama. So kila kitu ambacho mtaganda tu nyie kama ni mawe au kama ni miti, na nyie kama binadamu sometimes you have to be flexible, kwa sababu mnasema hizi ni kanuni ambazo sisi tumejitungia sisi wenyewe. Kwa sababu ukiwasikiliza watu wengi wanasema, bwana tuna kanuni, kwa nini tuanze kutumia busara? So it's like watu wanaona kama kutumia busara ni kitu kibaya, sio? Lakini kuna wakati kuna mambo yanawafikisha sehemu ambayo mnalazimika
Busara.
kutumia busara. Yaani kanuni zimeshindwa kuwapa
Majibu.
majibu ambayo mnataka, sio?
Sawa. Ndio.
Yaani kwa mfano, kanuni inawafikisha sehemu ambayo Simba inatakiwa kushuka daraja, Yanga inatakiwa kushuka daraja, sio? Sasa mnawaza kwa mustakabali wa mpira wa miguu, ni afya Yanga kushuka daraja? Ni afya Simba kushuka daraja?
Sio afya.
Is it? Kuna consequences nyingi za Simba kushuka daraja kuliko ni kutumia busara, si ndio? Yaani unawaza kwa hapa ligi Kwa mfano sasa hivi unajua tuko tunajisifia kuhusiana na vitu vingi. Ligi yetu namba 4 kwa ubora barani Afrika, namba 6, unajua Azam TV ameingia pale ameweka mkataba wa miaka mingapi?
6.
10 years. Sio? Mkataba wa 10 years.
10 years.
Vilabu vinapata pesa. Sasa hivi usikii timu inalalamika inashindia chapati. Kuna wakati Coast hapa walikuja mjini hapa. Nafikiri walikuwa na mechi ya Simba wakachukua 8. Walifika mchana lakini walishindia chapati. Yaani mchana walikula chapati. Sasa wewe unakula chapati, kwa nini usichukue goli 8? Wanachukua goli 8.
Sahihi kabisa.
Sasa huko ndo ambako ligi yetu ilipokuwa. Sio?
Ndio.
Lakini Azam TV wana audacity ya kuweka billions of money kwa mkataba mrefu kwa sababu ya brand ya ligi. Sasa hatuwezi kuzungumza brand ya ligi kama Simba na Yanga hazipo.
Ni kweli.
Umeelewa? Sasa imagine una kanuni ambayo inakwambia Simba ishuke daraja, Yanga ishuke daraja.
Shuke daraja.
Sio? Na ndio maana hata hii kanuni ilifika hatua wakaitoa. Umeelewa? Kwa sababu ni kanuni ambayo kimpira ilikuwa inatufikisha kwenye sehemu mbaya.
Mbaya, ndio.
Wakaitoa hiyo kanuni. Sasa hivi kuna kanuni tu kwamba goli 3, pointi 3,
Faini
mnanyang'anywa pointi 10 na pointi 15.
15
Issue ya kushuka daraja tena haipo.
haipo.
Umeelewa?
Nimekuelewa vizuri.
So ziko nyakati ambazo Yanga walifanya makosa, walipaswa kushushwa daraja, hawakushushwa kwa sababu hekima hapo, busara zilitumika.
Daraja.
Umeelewa? Kwa hiyo watu sifike hatua tu wakaona kutumia busara ni kitu kibaya. Hata kwenye maisha yetu ya kila siku tunatumia sana busara ili kufanya maisha yaende,
Sawa sawa. Maisha mepesi.
na maisha ili yawe complete, maisha ili yakamilike, lazima kuna sehemu ya kutumia busara. Lazima. Hata uko kwenye mahakama, unajua mnakutana na wakili ambaye bwana, ili jambo hili kabla kwanza tujaenda huko, kwanza tukae kwanza tuzungumze. Hapo hekima unajua hapo.
Hekima na busara ndo zinapoingia hapo.
Yaani mnakutanishwa, unajua, tukae kwanza tuzungumze. Unajua bwana, hili jambo mbona kama nje tunaweza tukalimaliza kabla hatujaenda kwenye mambo ya sheria. Tukae kwanza tuzungumze. Busara inaingia hapo. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ili maisha yakamilike lazima nafasi ya busara inakuwepo. Yeah.
Lakini Wilson, kwa hiki sasa ambacho kinaendelea kwenye ligi kuu Tanzania bara ambapo Simba yuko tayari, lakini kwa upande wa Young Africans msimamo uko pale pale. Hili nalo tuingize kanuni ama busara, unashauri iweze kutumika na hapa?
Tena
Nasemaje? Yaani kwa hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa Simba na Yanga, ukimsikiliza Simba vizuri anakuambia yuko tayari, ratiba ya mchezo ipangwe, wapeleke timu uwanjani. Lakini kwa upande wa Young Africans msimamo wake anausimamia uko pale pale kwamba hawataleta timu. Sasa unataka kanuni zifuatwe kwa kile ambacho kilitokea kwa upande wa Simba kutokuleta timu. Kwenye hili sasa hapa kazi inabaki kwa bodi ya ligi kuamua. Kwenye hili itumike kanuni ama busara, kwa sababu mpaka watu wameshafika kasi na maana wanataka kanuni itendeke.
kwanza mimi I don't believe kama Yanga wameenda kasi. Yaani unaenda kasi kufanya nini?
Wanatafuta haki ambayo wameshindwa kuipata hapa.
Sasa no, kwa sababu Yanga hawajapita kwanza kwenye madaraja yote ya kupata haki ndani. Kwa sababu unajua kasi wanafanya nini? Kasi kule ni mahakama ya usuluhishi. Si ndio? Kuna mediation na arbitration. Wanaenda kusuluhisha. Mwenyewe kule mnakwenda kwa appeal. Kwa hiyo wao wanasuluhisha. Sasa wanasuluhisha mkisha kuwa mmeshindwa ndani. Na mkifika kule lazima watawaulizeni ndani hili swala mmelisolve vipi? So kwa sababu siamini kwamba hili jambo ndani kusuluhishwa limeshindikana.
Limeshindikana.
Na I don't believe kwamba Yanga wamepita ngazi zote za kupata haki za ndani. Umeelewa?
Ndio.
Na unajua kwenda kasi ni a lot of money.
Lakini hawaamini uongozi wa bodi ya ligi. Vipi wanaweza kumalizana na hao wakati waliopo pale hawaaminiki?
Sasa wanasema
Hawaamini uongozi wa bodi ya ligi.
hawaamini uongozi wa bodi ya ligi.
CEO na Steven.
Na viongozi wa bodi ya ligi wamewekwa na Yanga pia wamewaweka viongozi wa bodi ya ligi.
Ndio.
Si ndio? Yanga pia wamewaweka viongozi wa bodi ya ligi.
Viongozi wa bodi ya ligi.
Sasa hivi wanasema hawana imani nao.
Imani nao. Ndio.
Kwa hiyo ndo ambacho utaenda kuambia, wataenda kusema kasi kule. Sio? Kwamba hatuna imani na viongozi.
Wa bodi ya ligi.
Na sababu ipi inayowafanya wao wasiwe na imani na viongozi wa bodi ya ligi?
Sababu unazifahamu wao sasa.
Yeah. Eh?
Sababu unazifahamu.
Wanazifahamu wao zinazowafanya wasiwe na imani
Na uongozi.
na uongozi wa bodi ya ligi.
Ndio.
Okay, lakini mimi ndo nimesema nimetoa mtazamo wangu. Yaani sioni hoja ya Yanga mpaka kuwasababisha wao waanze kuwaza kuvuka ngazi za haki za ndani mpaka kufika kasi. Yaani utoe sio ni milioni 150 hiyo, wakati ni jambo ambalo unaona kabisa majibu bado yanaweza kupatikana ndani. So hilo kwanza mimi I don't believe kwamba Yanga wanaweza kwenda kasi. Yeah.
Haya, hili la pili la kuamua hii kesi sasa itumike busara ama kanuni ziendelee kutumika.
Kama ikitokea
Kwa hili sakata ili liweze kumalizika, utata uweze kumalizika, tarehe iweze kupangwa upya na mambo yakaenda sawa sawia.
mimi kwanza I believe Yanga mechi watacheza.
Mgomo lakini umeuona, lakini mpaka wazee wamezungumza.
Mimi I believe Yanga. Wazee sawa, wazee
Baraza la wazee lile.
sawa, wazee watazungumza, lakini mimi I believe mechi itachezwa na ligi itamalizika.
Wilson, tuambie, tuweke wazi, nini ambacho kinakufanya uamini kwamba dabi inachezeka kiwepesi hivyo?
Eh?
Nini ambacho kinakufanya uamini kwamba dabi itachezeka kiwepesi hivyo?
Kwa sababu bado naamini majibu yatapatikana. Yaani majibu ya haya maswali mengi ambayo yako hapa watu wanajiuliza, kwa sababu sasa hivi kilichopo ni kwamba bodi walisema wanakwenda kufanya uchunguzi, sio? Na kila mtu aliyetufikisha hapa atapata stahiki yake kwa mujibu wa kanuni.
Ndio. Wa kanuni.
Is it? Kila aliyetufikisha hapa atapata stahiki yake baada ya uchunguzi, baada ya uchunguzi kukamilika.
Kukamilika.
Sio? So why tuone kwamba uwezekano wa mechi kuchezwa haupo wakati bado bodi hawajaja na majibu ya uchunguzi ambao wamekwenda kuufanya.
Lawama nyingi zinaenda kwa bodi ya ligi kutokana na lile tukio kwanza la siku ya mazoezi, baada ya kutoa ile barua ya Simba saa 8 usiku kusema kwamba hawatacheza mchezo huo. Wilson, nadhani ilikuwa ni sahihi ama bodi ingeamua mchezo upigwe alafu adhabu ifuate?
Bodi ukiwasikiliza, sio? Bodi ukiwasikiliza wanazungumza issue ya dharura, sio? Wanazungumza issue ya dharura, na kwenye issue ya dharura kwa bodi ipo kikanuni kwamba bodi, kwa sababu wao ndo wenye mechi, wao ndo wenye shindano, kama kuna mazingira ya dharura wanayo kanuni ya kuwaruhusu wao kuahirisha mchezo, sio? Na bodi wanachokisema kulingana na kutoka kwenye ripoti ya match commissioner, si ndio? Kulikuwa na viashiria vya uvunjifu, kulikuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani kulingana na the whole situation ilivyokuwa.
Kwa amani.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
So bodi wanafikia maamuzi ya kusema
Mchezo.
tuahirishe mechi. Labda unajua sasa hivi tunawalaumu bodi. Ingawa wametumia kanuni, lakini bado tunawalaumu kwa sababu unajua hapo unajua haijatumika busara.
Ni kweli.
Bodi walitumia kanuni. Kwanza hapo lazima tuelewane. Kama kuna watu wanachanganya, bodi hapo haijatumia busara. Wametumia kanuni.
Kanuni.
Kanuni ipo. Umeelewa? Kwamba okay, kwa mazingira haya tuahirishe mchezo. So sasa hivi tunawalaumu bodi kwa kutumia kanuni, sio?
Kanuni.
Lakini labda tungeruhusu mechi iende kuchezwa, tungekuja pia kuwalaumu bodi. Labda kwamba bodi haya hamkuweza kuyaona mapema, sio?
Yaani labda kungeweza kwenda kutokea mambo makubwa wakati mechi imeenda kucheza ya kiusalama.
Ya kiusalama sasa hayo.
Sio? Sisi binadamu tulivyo tungarudia bodi tu. Yaani bodi pamoja na nyie kuwa na chombo kikubwa na mna kila kitu na nini, hamkuweza kuyaona haya mapema. Unaelewa? Sisi ndo binadamu tulivyo, unajua. Bodi hamna kitu, bodi wajiuzuru. Yaani hawakuweza kuyaona hayo yote mapema. Simba wamegoma, wamezuiwa kuingia kiwanjani, wamekaa pale masaa matatu, sijui kulikuwa na hiki. Yaani haya yote bodi hawakuyaona. Viongozi wajiuzuru, hamna kitu. Hapo sasa tunazungumza watu washakufa.
Ndio.
Unajua? Yaani hapo watu washakufa hapo yani. Labda athari kubwa kiwanjani imeshatokea, watu washangoa viti, yani wamejeruhiwa wengine.
Wameng'oa viti, wamejeruhiwa wengine.
Tunarudi tena kwa laumu
Bodi ya ligi.
kwamba walikuwa na nafasi ya kutumia busara kuahirisha.
Mchezo.
Umeelewa? Lakini sasa hivi hapa tulipo tunawalaumu, na tunapowalaumu sio kwa kutumia busara, tunawalaumu kwa sababu bodi wametumia kanuni. Yaani sehemu pekee ambayo bodi wanatoka kidali mbele kwenye hili, bodi hawajaahirisha mechi kwa kutumia busara, wametumia kanuni. Wanasema ripoti ya mechi kamishna imeonyesha kulikuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani, kulikuwa na dharura.
Kwa amani.
Kanuni ipo haipo? Ipo, wakaahirisha mechi.